Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Kwanza ni shukuru serikali yangu kwa kuleta zoezi la sensa. Mimi tayari nimeshahesabiwa. Alafu jamani, tuache mambo ya upotoshaji kwa wale ambao hawajahesabiwa. Sensa hii na wiki utahesabiwa tu, na umuhimu wa kuhesabiwa ni kwamba mfano wake, hata ukiwa na harusi, yule mpishi anakuuliza ukumbini kutakuja watu wangapi, lazima ajue idadi ili aweze kujua sahani zitakuwa ngapi. Hivyo basi usikwepe zoezi hili kwa sababu utaisaidia serikali yetu kuweza kujua idadi katika mipango mbalimbali, au sio bwana? Usipohesabiwa unajidhulumu na kutudhulumu sie tuliohesabiwa. Sensa 2022 tuendelee kuhesabiwa bwana. Jamani, sensa raha. Sijua ni hesabu tena ama bwana. Alafu sio maswali magumu, maswali ni mapesi. Unaweza kuulizwa una ardhi, unajibu hapana. Una wake wanne, unajibu na mke mmoja. Alafu amekuja na kidude hicho kinaitwa kishikwambi, kiko fasta hicho, wanabonyeza bonyeza. Bwana, oya jamani, siku zimebaki chache, kama hujahesabiwa utahesabiwa. Mimi tayari nishahesabiwa. Alafu hii sensa kwa maendeleo yetu. Raha nyewe kuhesabiwa sensa. Mimi sijua ni hesabu tena jamani. Oya oya oya, sensa kwa maendeleo yetu bwana. Hai. Hai.
Mimi naitwa Sumaku. Labda niwaambie tu Watanzania kwamba ilikuwa fahari sana jana kwangu kukutana na makarani wa sensa. Nikapanga utaratibu wa kutaka kutafuta calculator, labda nitapambana na maswali mengi sana nahitaji kukokotoa. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Zimetumika dakika 3 tu kwangu kwa ajili ya kujibu maswali. Swali moja, jamaa wanaingia. Swali la pili wanaingia. Haichukui muda mrefu. Haichukui muda mrefu. Teknolojia walioitumia wa jamaa ni ya kisasa, nzuri na inalinda muda wa mtu anayehesabiwa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tujitokeze kwa wingi. Ni wakati wetu sasa wa kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kusudi watu wote tuhakikishe kwamba tumehesabiwa kwenye zoezi zima la sensa. Sensa ni muhimu, sensa ni fahari kwetu, lakini pia sensa itairahisishia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kujua Tanzania ina watu wangapi na nini tunahitaji. Ina maana kwamba hata kwenye mahospitali yetu ni rahisi sana kujulikana kwamba sasa tiba zinatakiwa dawa fulani ziende sehemu fulani, watoto shuleni wanatakiwa hiki na hiki, lakini kwa idadi hii. Kwa hiyo tunaisaidia serikali na serikali inatusaidia sisi. Ushirikiano wa Watanzania pamoja na serikali kwa ujumla ndio tunafanikisha zoezi la sensa kuwa jepesi. Hupotezi muda kwenda kuhesabiwa. Kitu ambacho naipongeza serikali, teknolojia iliyotumia ni nyepesi mno, haikucheleweshi, haikupotezei muda. Sasa hivi kuna kitu kimoja wanaita nini hii? Vishikwambi. Bwana, hivyo havipotezi muda bwana. Swali jibu ili hapa. Hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, hupotezi muda. Ila tukumbuke tu, sensa ni kwa maendeleo yetu. Sensa ni kwa maendeleo ya taifa letu. Jamani, sensa, twende tukahesabiwe.